Kwa leo kwenye hii somo la leo, elimu uliotupa hapa, kuna kitu umekiacha cha kujazia hapa kwenye leo kabla hatujajua siku nyingine tutapata nafasi kuzungumza nini? Maanake kwa upande wangu mimi nafikiri umenifilisi kila nilotaka kuliuliza.
Labda kingine ambacho ni maelezo tu ni kwamba lazima tutambue sasa, especially kwa wachezaji wa Tanzania. Utaratibu ambao ulikuwa unatumika zamani wakati ule ligi sio professional. Ni lazima sasa hivi wachezaji waanze kujielewa, lakini vile vile wawe na agent ambao wanatambulika na FIFA. Lakini wajielewe kwa maana ya kwamba huwezi ukachukua hela za watu wakati una mkataba. Kwa hiyo lazima waheshimu mkataba. Kinyume na hapo, wanaweza wakajikuta wameharibu karia yao kabisa na wasiweze tena, ikawa ndio wamemaliza maisha yao. Lakini upande wa pili ni upande wa club. Lazima tuna kitu tunaita sports governance. Lakini kuna siku hizi kuna FIFA na CAF wanatoa vile vile seminars na workshop, lakini na training, mafunzo kwenye issues za club licensing. One of the component ukiachana infrastructure na vitu vingine, lakini hiyo good governance. Sasa good governance ni pamoja, itampimwa pamoja na jinsi gani unavyohandle zile internal nani mambo yako ya ndani kama club. Including na component nyingine ni hii mambo ya kisheria na ya mikataba. Sasa ni jukumu la vilabu vyetu kuanza kutafuta namna ya kutafuta dawa au mwarobaini wa kusolve au kunani matatizo yote yanayohusiana na migogoro. Hiyo ya kwanza ni pamoja na kwamba kuajiri wanasheria ambao wana weledi kwenye mambo ya michezo, lakini vile vile tusiishie tu kuwa na wasemaji. Nafikiri kwenye uwanja wa usemaji tunafanya vizuri sana wasemaji wale wa vilabu. Lakini inapokuja kwenye vitu ambavyo, kwa sababu vitu vya kisheria vinakati across sehemu nyingi. Sasa tunawekeza sana kwenye wasemaji, alafu tukija huku ndani inakuwa ni migogoro kila siku. Kwa hiyo tuwekeze, lakini tuwekeze watu wenye weledi kwenye sheria za michezo, lakini vile vile weledi kwenye mambo ya uongozi wa michezo. Bahati nzuri na sina mashaka na CEO wa Yanga,
Andrentine.
sina mashaka naye kabisa, lakini vile vile sina mashaka na CEO wa Simba.
Raia jirani Rwanda.
Lakini sasa ni lazima vile vile CEO kama CEO hawezi akafanya kazi peke yake. Kwa hiyo lazima tuwe na timu ambayo ina weledi, lakini basically kwenye ofisi za kisheria. Na nafikiri ndio kwenye shida zaidi, kwa sababu mwanasheria ana jukumu kubwa la kushauri mambo ya kisheria, mambo ya mikataba. CEO yeye ata take over tu kwa ajili ya development na nini na uongozi, lakini atategemea zaidi ushauri kutoka kwa mwanasheria. Kwa hiyo ni jukumu sasa. Lakini vile vile na kwa upande wa TFF kwenye kanuni,
Wazingatie.
kuna nini, najua wana marekebisho juzi wamefanya, lakini bado kunahitaji marekebisho mengine. Lakini vile vile TFF ajitahidi pia naye kama msimamizi wa ligi kupitia hata hiyo bodi ya ligi yenyewe kutoa hizi elimu kwa vilabu, lakini vile vile na kwa wachezaji, ili sasa waelewe kwamba kuheshimu mikataba, lakini vile vile na vilabu vile vile kuheshimu haki na za wachezaji. Maanake wana wajibu ya kuheshimu haki za wachezaji.
Yanga kuna mwanasheria kijana kabisa kama mfalme nakwambia SIMON PATRICK, lakini Yanga anapita kwenye maswahibu haya. Namtumia kama mfano tu, sina namaanisha hata vilabu vingi kama taasisi zinao wanasheria. Wao wanakosa nini? Kwa sababu shughuli zake kama mwanasheria wa Yanga kinapita mgogoro hapo pale, kama nimetamka jina lake sawa sawa, Ni watu hapo kama mimi, kwa sababu ni Patrick tena yuko FIFA. Uzuri kwamba anafanya mpaka kazi FIFA. Hii haya mapungufu ina maana kuniambia hayafikishi kwa CEO, hayafikishi kwa rais, hafikishi au yanakuja naye kama naye kwa inakuwa mambo mapya pia.
Hapana, mimi nafikiri hapa kuna swala weledi, yaani tusikwepeshe macho. Michezo ni biashara kubwa. Michezo ni profession ambayo inajitegemea, na ndio maana hata utaratibu wa haya mashauri huwezi kusikia amepelekwa Kisutu au yamepelekwa nani. Kwa hiyo manake ni sisi kwenye principles za michezo kuna kitu naita lex sportiva, yani manake ni kwamba michezo ina utaratibu wake, umeona? Yani ndio maana wakati mwingine havitakiwi sana vyombo vya kimahakama kimaamuzi kuingilia, na siasa pia. Sasa lazima tuwekeze kwenye weledi. Na hilo liko very clear, ni kwamba lazima tusomeshe watu wetu wakasomee sheria za michezo. Lakini la pili, labda kwa kusahisha kwamba yeye sio kwamba anafanya kazi, mwanasheria wa Yanga afanye kazi FIFA. Nachotambua kwamba
Yaani afanye kazi FIFA kule. FIFA tuliona barua Yanga alitoa barua kipindi.
ndio nataka nitoe nani, ni kwamba yeye ni wanaitwa pro bono legal counsel. Maana yake ni wasaidizi wa kisheria kwa mashauri haya yanayokwenda unaosikia FIFA DRC. Yaani kwa mfano Benchem au Young, tuseme Benchem United amelalamikia labda klabu X ambayo iko Zambia. Na basically mara nyingi huwa pro bono ni kwa ajili ya wachezaji tu, na samahani labda niweke kumbukumbu sahihi, sio vilabu, kwa wachezaji.
Mchezaji X analalamikia club Y.
Na FIFA walianzisha mfumo huu wa pro bono legal counsel au wasaidizi wanaotoa huduma za kisheria kwa wale wachezaji ambao hawana vipato vya kumweka mwanasheria, vipato vya kumsafirisha, kwa sababu kumbuke hizi chambers ziko Uswisi. Kwa unahitaji mtu asafiri kutoka Tanzania aende Uswisi.
Okay.
Kwa hiyo FIFA wametengeneza package ndani ya hawa pro bono kwamba ambazo zina cover malazi yao watakapokuwa Uswisi, lakini na tiketi zao. Umeshaelewa? Na hizi nafasi sio kwamba unateuliwa, hizi nafasi unaomba. Kwa hiyo na ni jukumu vile vile na wanasheria wengine ambao wanataka ambao wana nia ya kuingia kwenye taratibu hizi za michezo, kwa maana field nzima ya michezo, wanashauriwa kila baada ya miaka mitatu FIFA wanatoa application, wanatoa vigezo, unaomba online na una submit hizo nani, lakini kigezo kikubwa ni kwamba wanataka wajuu wapate, yani sifa au kigezo ni pamoja na kwamba huyo mwanasheria awe ameshafanya kazi kwenye eza vilabu au kwenye vilabu kwa maana ya hizi au taasisi za kimichezo.
Okay, unaingia tu namba online. Kwa maana yake kwenye sports industry.
Sports industry anaruhusiwa kuomba.
Sasa hapo hapo kwa Simon Patrick, ina maana hii mianya hivi vitu vikiwa vinakuja, vinakuja kwenye taasisi ambayo anaifanyia kazi, na huo weledi unaozungumza wewe, professional unaozungumza wewe, yeye hawezi kwa advice kitu kwa uongozi wa taasisi yake kwamba hizi zinakuja nyingi, kwa wachezaji tuepuke tufanye moja mbili, kwa sababu unaniambia, naamini yeye atakuwa anafahamu angalau kutoka juu juu.
Ndio maana nachosema labda tu niweke kumbukumbu sahihi. Unajua, kwa mfano hata sisi mawakili au wanasheria, kuna mwanasheria ambaye ni house, maana yake anakaa ndani, umeshaelewa, not necessarily aende mahakamani. Sasa ni jukumu sasa la vilabu hivi na wajifunze kwenye vilabu vingine. Tunao vilabu hapa vya South Africa, hata Botswana wako makini kwa sababu wana strong legal department ambayo unakuta kuna pool pale ya wanasheria.
Yes. Wako makini.
Huyu atadili tu na migogoro ambayo iko mahakamani.
Huyu atadili na compliance kwamba tuna ITC imekaa vizuri, mkataba umetekelezwa, alafu mwingine atadili na welfare za wachezaji tu. Umeshaelewa?